Sana katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa, katika kipindi hiki ambacho nakiendesha katika YouTube. Kwa jina anaitwa Fedrick Makayula. Karibu sana unisikilize kwa makini sana. Leo nataka niwaletee vitu viwili kati ya mwanamke na mwanaume. Hivi vyote vinahusiana na umri. Umri wa mwanamke. Kadri umri wa mwanamke unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo ugumu wa kupata mwanaume wa ndoto zake huzidi kuongezeka. Lakini kadri ya umri wa mwanaume unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo urahisi wa kupata mwanamke wa ndoto zake unavyoongezeka. Akili kichwani mwake. Na maanisha mwanamke umri wako unavyozidi kwenda mbele, ndivyo unavyopoteza matumaini ya kuwa na mwanaume bora katika nyumba yako. Lakini mwanaume kadri umri wake unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo anavyozidi kuongeza ubora wa kupata mwanamke wa ndoto yake. Kwa hiyo tambua kwamba unavyozidi kukaa bila kuolewa, bila kuwa na mji wako, ndivyo matumaini yako ya kuishi katika ndoa nayo yanapotea kuwa na mwanaume bora yule ambaye unamhitaji. Kuwa na maamuzi yaliyo sahihi wakati ni huu sasa, ukiwa na umri mdogo. Tambua kwamba umri wako unapofika wa kuwa na mume, basi fanya yale maamuzi yaliyo sahihi kwa kipindi kile. Usisubiri kwamba useme kwamba ngoja nifikishe miaka 40. Kadri unapofikisha miaka 26 kuendelea mbele, ndivyo matumaini yako na wewe ya kuwa na mwanaume bora wa ndoto zako yanapotea. Tofauti na mwanaume, mwanaume anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo anavyoendelea kupata mwanamke, anaweza kupata matumaini ya kuwa na mwanamke bora wa ndoto zake ambaye yeye anatarajia kuwa naye katika maisha yake. Kwa hiyo ndugu zangu wakina dada, jitambueni hilo. Jua kwamba umri wako ukizidi ndivyo unapoteza matumaini ya kuwa na mwanaume bora. Na mwanaume kadri unavyozidi kuongeza umri wako ndivyo unavyoongeza matumaini ya kuwa na mwanamke bora wa ndoto yako. Sasa basi, mwanamke anashauriwa kwamba akimbilie kuolewa kipindi umri wake unavyokuwa tayari. Mwanaume hana muda maalum wa kuoa. Kwa hiyo kuwa makini, subscribe hapo chini.